Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, kokote ambako uko unanitazama, hii hapo ni Tanganyika TV kutoka ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jijini Uvira ndani ya Kivu ya Kusini. Leo nilitaka nije nikulete huku, kama unavyoona kwa upande wa nyuma ni pale ambako kuna yale makaburi ya kimbari, yale mauaji ambayo yalifanyika huku kwenye miaka ya 1994 kushuka hadi 98 hivi, kipindi cha ukombozi wa Zaire, AFDL wanasema hivyo. Na hapa ni Makobola, kijiji cha Makobola ambako watu wengi waliuliwa kikatili sana, na hii ni historia ambayo ipo, lakini licha kwamba kuna jitihada nyingi ambazo zinafanyika ili kuweza kusisimua hichi kitu na kuonesha jamii ya kimataifa kwamba sheria lazima ifate mkondo wake, na wananchi wale ambao walikuwa ni waathirika wa ya mauaji, familia ambazo zimebaki ziweze kupata haki, na ndio maana mpaka kukaanzishwa kitengo cha Mwalo ambacho kinaongelea hili swala na kuweza kuhimiza jamii ya kimataifa wajue kwamba huku pia Makobola kulifanyika mauaji. Unaona, kwa sasa hivi watu wengi wanatazama sehemu za nje tu, lakini wanasahau kwamba Makobola pia kuna watu wengi waliuliwa, na waliuliwa kikatili, walichomewa ndani ya manyumba, wengine walichomwa kwa visu, kwa risasi, kwa kunyongwa. Ilikuwa ni mauaji hatari sana. Na hichi kilima huku ndio sehemu ambako watu walikuwa wanajificha miaka ile. Sasa wakati historia inasema hivyo, watu walikuja kwambia bwana, shukeni shukeni, hakuna kitu, amani imetawala. Wakati watu wanashuka kutoka huku kwenye mapori walikokuwa wamejificha, ndio wale wahalifu wakaja na kuwaua. Waliwaua wengi sana na wakazikwa hapa, kama unavyoona nyuma yangu. Haya maeneo yote haya ni maeneo ambako watu walizikwa wengi tu wa kutosha, na ripoti hizi nimesha kuziripoti miaka ya kutosha, na watu wanajua kidogo ambacho kilitokea huku, lakini mpaka sasa hivi ni kama kuna ukimya, hatuelewi. Wale waathirika wa haya matukio, serikali imewafanyia nini? Je, Mwalo umeweza kusaidia watu kuweza kupewa haki zao? Lakini hatuelewi. Sasa itabidi tuingie mtaani kule kwenda kuongea na waathirika ili tujue kama kweli baada ya mashirika mbalimbali kuzungumzia hili swala, haki zao zimetendewa, wamepewa stake yao. Kwa wale ambao walifiwa na wapendwa wao, kuna wale ambao walipoteza wake, wengine walipoteza waume, watoto, ndugu, jamaa na marafiki. Je, serikali ama mashirika mbalimbali yamewatendea haki?
Jambo sana.
Watu wanakuangalia kupitia Tanganyika TV, labda wangehitaji kukujua zaidi.
Mimi kwa majina naitwa Kapita Kabwika Ukanangwa Chileani. Wakati ile massacre mimi ndio nilikuwa kapita wa hapa kijiji cha Katuta. Kwa leo tena sipo kapita, lakini massacre ilipitikana niko kapita.
Una picha yote ya kipindi kile
Nina picha yote sababu nilikuwa sikukimbiaka, mimi nilikuwa na bakia humu mwingine.
na pia watu ambao walipoteza ndugu, jamaa na marafiki unawajua, na ndugu zako pia watakuwa walipotea katika ule mkasa.
Batu yote na bajua na kila familia yote najua.
Sasa hivi tuna miaka karibia mitatu tunafanya Mwalo, mashirika yanatetea juu ya wale watu, haki itendeke, haki itendeke. Unahisi nini kimebadilika tokea tuanze kwanza zile harakati mpaka sasa hivi?
Kwanza ile harakati ya mwalo watu kudeklare batu wapate haki, mpaka hivi atuyahona matunda ya ile mwalo, sababu atuyahona haki ya wale batu wenye balificha abayarizika. Ndio
Unahisi tatizo liko wapi? Ni kwamba maandalizi hayaridhishi ama serikali haitaki kutoa haki, ama wale watu wenyewe ambao ni waathirika hawajitokezi na kutafuta haki ifanyike?
serikali haipendi kutoa haki, sio bale ba mwalo njo bataleta haki. Benye bataleta haki kubale benye balitendewa ni serikali. Bale ba mwalo bana deklare tu de batu wapate haki, lakini serikali haifatilie wala kuwazia wala kujali bale batu benye balifisha watu hakuna. Kwa hiyo serikali yetu tunaiona ubie tunaitazamia haijali wale watu, kwa sababu wale wenye waliuana Wako mpaka hivi wanatembea, wanakula, wanaishi, tena wana vyeo katika serikali, wanatumika katika serikali na serikali inabajua. Kwa hiyo serikali haitufanyizie kitu lolote kuhusu sisi wenyewe tulifisha hapa Makobola.
Na kwa wale ambao walifisha na wale wengine ambao waliathirika, sababu kuna ulemavu walibakia, wengine mpaka wakapata vichaa, wanaishije katika mazingira yao sasa hapa Makobola?
Wale wenyewe walifisha kwanza wiku mwali kwanza ya huzuni, unataka kuwaona hivi, akikumbuka tu mtu anawaza pata kavile kicha. Na wale wenyewe walisazika, wamoja walikimbia mpaka kwenda Tanzania kwa makambi, hawezi mwambia arudie Kongo, hawezi kuja. Atasema mimi tena niendi kuona bale Banyarwanda tena? Hapana. Mtu manake kuona ile sura tena nirudie Kongo niende ona Mnyarwanda mwenye alinioa? Hapana, siwezi enda. Mpaka serikali ifanyie bale batu kazi, bafungwe, njoo sisi marege haitatupatia chochote wala msaada yoyote. Msaada yetu tunalomba kwa serikali, bale batu bafungwe.
Jambo sana.
Kwa majina nani?
Mimi kwa majina naitwa Loonga Bendera Lik. Hakuna chochote ambacho kimeshatendeka tangia ule mwalo wafike hapa na waseme vile ambao wanavyovisema, hakuna linalotendeka ambalo linaweza furahisha mkaaji wa hapa. Hakuna yoyote yule ambaye alipoteza ndugu ama aliyepoteza rafiki yake ambaye amekwisha tendewa moja kama vile kumfadhili kidogo kwa ajili ya ile hali, hakuna lililotendeka. Tatizo ni kwa serikali. Wale ambao walipoteza ndugu zao hawana tatizo lolote, sababu wale wako pale wanahitaji serikali iwasaidie ama iwalipe ama iwafadhili ama iwatulize kwa ajili ya ile matatizo, lakini hakuna lolote linalotendeka. Kwa kutufariji serikali tukumbuke. Kwa kutukumbuka ni kutufadhili kwa ile tatizo ambayo tulipata, watutulize mioyo ambayo iko juu sana. Chochote kile ambacho wanaweza fanya, kama wanaweza tupatia pesa inaweza tufariji, lakini wanaweza tusaidia hata kwa ujenzi wa manyumba tu. Ona jinsi nchi ilivyo. Nchi iko katika pori kubwa kwa ajili ya hayo.
Asante sana, nafikiri tumeweza kuwasikiliza na kuona kile ambacho raia wa maeneo haya ya Makobola wamezungumza kulingana na kile kilichotokea huko, yale mauaji ambayo yalisababisha watu wengi kufa, kwamba serikali kweli imeweza kusimamia na kuweza kutenda haki kwa wale ambao wanastahili kupewa haki yao. Ni hayo machache ambayo nilikuwa niko nayo kwa siku ya leo. So usikose kuendelea kuangalia Tanganyika TV, kulike, kushare, kusubscribe pia na comment. Inakuwa ni jambo la maana sana. Kwa wale ambao wanaweza kushauri, kunishauri pia kunipa mtazamo wa vipindi, nini nifanye, nini niache, unaweza kuwasiliana na mimi kupitia alama kujumlisha 23 243 976 974 976. Ilikuwa iko ni personal number, na kwa wale ambao watahitaji kuongea na platform nzima ya Tanganyika TV, usikose kufuatilia namba zetu ziko hapo chini ya screen. So inakuwa iko ni vizuri sana. Endelea kuangalia Tanganyika TV, usikose kushare, kusubscribe, kulike na comment pia. Rajab Kiza Kabonga, the one in town, DJP, Elfas Kibenga akiwa yuko nyuma ya kamera kutoka pa Makobola ambako kumehifadhiwa watu waliouliwa kikatili kwenye mauaji ya hapa Makobola. Tanganyika TV.